Katika wimbi la hivi punde la majibizano ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania Oktoba mwaka wa 2025, naibu mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema John Heche amezua mjadala mkali mtandaoni baada ya kuwahutubia vijana wa nchi hiyo na kutuma taarifa yenye maneno makali na ya kutatanisha kwenye mitandao yake rasmi ya kijamii. Katika maelezo yake, John Heche kutoka Chadema alisisitiza kuwa chama hicho cha Chadema hakijihusishi na siasa kwa ajili ya kujinufaisha binafsi, tabia anayodai ni ya kawaida katika baadhi ya vyama vingine vya kisiasa, akivitaja CCM ya kwanza, ACT Wazalendo na Chaumma ya mwisho. John Heche alisisitiza kuwa Chadema inaendelea kutanguliza maslahi ya wananchi kuliko matakwa binafsi ya kundi dogo la viongozi. Aliweka chama chake kuwa ni chenye dhamira ya haki, uhuru, maendeleo na mabadiliko ya kweli, akitofautisha njia hii na kile alichokitaja kuwa mwelekeo wa makundi mengine ya kisiasa ambapo misimamo na mikataba ya kisiasa mara nyingi hutumika kama njia ya kujitajirisha. Kulingana naye, falsafa ya kisasa ya Chadema imejikita katika kuwatumikia wananchi badala ya kuchukulia siasa kama soko la kibiashara na maslahi binafsi. Katika ujumbe wake, John Heche alikosoa kile anachokiona kuwa ni tabia inayokuwa miongoni mwa baadhi ya vyama ikiwemo CCM vya kuingia mikataba ya kisiasa na baadaye kuiacha ili kulinda manufaa ya mtu binafsi badala ya ustawi wa umma. Kulingana na shutuma zake, alidai kuwa tabia kama hiyo inadhoofisha uaminifu wa ahadi za kisiasa na kuondosha imani ya umma katika utawala. Alipendekeza kwamba miungano hii mara nyingi hutumika kama zana za kukinga washirika wa kisiasa badala ya kushughulikia mahitaji muhimu ya kitaifa. Zaidi ya siasa za vyama, John Heche pia alitumia fursa hiyo kukemea vikali utendaji wa serikali, akizungumzia kile alichokieleza kuwa ni kushindwa kutatua changamoto za msingi wa nchi. Alisisitiza kuendelea kwa ukosefu wa ajira kwa vijana, kupanda kwa bei za bidhaa muhimu na ubora duni wa huduma za afya na elimu. Kwake masuala haya hayawakilishi tu mapungufu ya kisera, bali pia hitaji kubwa la mabadiliko ya uongozi katika ngazi ya kitaifa. Kiongozi huyo wa upinzani alisisitiza kuwa Tanzania inahitaji uongozi unaokita mizizi katika misingi ya haki na uwajibikaji badala ya mtindo wa utawala unaochagizwa na usiri na kulinda miongoni mwa wasomi wa kisiasa. Alitoa taswira ya taifa ambalo viongozi wanajibu moja kwa moja kwa wananchi, si kwa mipango binafsi na ajenda zilizofichwa za wadadisi wa mambo ya kisiasa. Chapisho hilo lake ambalo lilipata umaarufu mtandaoni haraka lilizua hisia kali miongoni mwa watumiaji wa mitandao ya kijamii. Wafuasi wa Chadema walipongeza kauli hiyo kama uthibitisho wa dhamira ya chama hicho kuendelea kujikita katika misingi yake na kupinga kile wanachokiona kuwa ni biashara ya siasa. Walisema kwamba ukosoaji kama huo wa moja kwa moja ni muhimu ili kuzua mageuzi ya maana ya kisiasa. Upande mwingine, wafuasi wa vyama vingine ikiwemo CCM vilivyotajwa katika matamshi yake walimkosoa John Heche kwa kutumia lugha ya kimpambano dhidi ya wapinzani wake wa kisiasa bila kueleza masuluhisho madhubuti ya matatizo aliyoyaangazia. Hadi sasa hakuna majibu rasmi kutoka kwa CCM, ACT Wazalendo au Chaumma yanayozungumzia moja kwa moja tuhuma za John Heche. Hata hivyo, viongozi wa vyama hivyo siku za nyuma wamekuwa wakitetea kazi zao za kisiasa hadharani, wakieleza kuwa shughuli zao zinalenga katika kuendeleza maslahi ya umma na kutekeleza sera zenye manufaa kwa taifa. Wachanganuzi wa kisiasa wanaotazama mabadilishano hayo wanapendekeza kwamba makabiliano kama haya yanaashiria hali ya ushindani inayoongezeka katika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Wanabainisha kuwa matumizi ya mitandao ya kijamii kuwasilisha ujumbe wa kampeni na mashambulizi ya kisiasa yanazidi kwa kipengele kikuu cha ushirikishwaji wa kabla ya uchaguzi, hata kabla ya mikutano rasmi ya kampeni na mijadala kuanza. Mwenendo huu, wanasema, unaweza kuunda sio tu mwelekeo wa msimu wa uchaguzi, lakini pia njia ambazo vyama vinawafikia na kuwahamasisha wafuasi katika miezi ijayo na wananchi wa taifa hili. Wakati mijadala ya mitandaoni ikiendelea, kipindi hiki kinaonyesha ukweli mpana zaidi wa kisiasa ambao ni mazingira ya kisiasa Tanzania ambayo yanaingia katika kipindi ambacho majukwaa ya kidijitali yanaweza kukuza kauli ndani ya saa chache na kubadilisha maoni ya mtu binafsi kuwa mijadala ya kitaifa. Ikiwa mabadilishano haya yatabadilika kuwa mabadiliko madhubuti ya kisiasa, bado haijaonekana, lakini tayari amezidisha mazungumzo ya umma kuhusu uadilifu, vipaumbele na madhumuni ya kweli ya uongozi wa kisiasa nchini Tanzania. Tanzania inapokaribia uchaguzi mkuu wa Oktoba Mwaka wa 2025, kuongezeka kwa kasi ya mabadilishano ya kisiasa kunaashiria wakati muhimu kwa demokrasia ya nchi hii. Kauli kama zile zilizotolewa na John Heche hazijitokezi tu pekee, ni sehemu ya masimulizi mapana ambayo yamekuwa yakijengwa kwa miezi kadhaa, ambapo maneno ya kisiasa, misimamo ya vyama na matarajio ya umma yanazidi kuunganishwa. Mwingiliano kati ya vyama tawala na vyama upinzani hauko tena kwenye mikutano ya hadhara, mikutano ya waandishi wa habari au mijadala ya bunge. Badala yake, uwanja wa vita umehamia kwenye nafasi za kidijitali ambapo ujumbe unaweza kutengenezwa, kutangazwa na kukuzwa kwa kasi kama umeme. Mazingira haya mapya yameongeza fursa na hatari kwa watendaji wa kisiasa. Wakati yanaruhusu mashirikiano ya moja kwa moja na wapiga kura, pia yanaweka wazi vyama na viongozi kuchunguzwa mara moja hadharani na mara nyingi kutosamehe. Kwa wapiga kura, kelele za ujumbe wa kisiasa huu zinaweza kuwatia nguvu na kuchosha vilevile. Wafuasi wa vyama tofauti wanajikuta sio tu wanatetea sera, lakini pia wanajihusisha katika mizozo ya kina ya kibinafsi kuhusu mtindo wa uongozi ya maadili na maono ya kitaifa. Kwa njia nyingi, mabadilishano haya yanafichua mvutano wa kimsingi kati ya mila na usasa katika siasa za Tanzania, kati ya utamaduni wa kisiasa ulioimarishwa unaochangiwa na miongo kadhaa ya utawala wa chama tawala na mtindo mpya zaidi wa makabiliano zaidi wa siasa za upinzani unaochochewa na viongozi wachanga na harakati za kidijitali. Kipindi hiki cha kabla ya uchaguzi pia ni mtihani kwa taasisi za kidemokrasia za Tanzania, mfumo wa uchaguzi wa nchi, mipaka ya kisheria juu ya ufadhili wa kampeni na taratibu za kuhakikisha ushindani huru na wa haki zote zinaangaziwa. Madai kuhusu uchangishaji fedha kupita kiasi, shutuma za ufisadi na mashambulizi makali ya kibinafsi yamesisitiza umuhimu wa kudumisha uwazi na kuzingatia utawala wa sheria. Jinsi tume ya uchaguzi humo nchini, msajili wa vyama vya siasa na mahakama watakavyoshughulikia mizozo katika miezi ijayo itakuwa muhimu katika kubainisha iwapo uchaguzi huu wa mwaka 2025 Oktoba utakumbukwa kama kielelezo cha utendaji wa kidemokrasia au kama kipindi kilichogubikwa na mizozo na migawanyiko. Hatimaye, majibizano makali ya leo yanaunda hali ya kisiasa ambayo wapiga kura watafanya maamuzi makubwa yao kesho. Pia wataathiri urithi wa viongozi wa kisiasa wanaohusika. Ikiwa kasi ya mijadala hii itatumiwa kwa njia ya kujenga, inaweza pia kusababisha wapiga kura wanaohusika zaidi na wenye ujuzi, wenye uwezo wa kushikilia viongozi kwa viwango vya juu na kudai matokeo yanayolingana na ahadi ambazo walizitoa wakati wa kampeni. Iwapo hata hivyo mazungumzo hayo yatajikita katika mashambulizi ya kibinafsi na uhasama wa kivyama bila kutoa masuluhisho yanayoonekana, matokeo yanaweza kuwa mgawanyiko wa kisiasa zaidi na kukosa fursa za maendeleo. Wakati saa inapoelekea siku ya uchaguzi, jambo moja liko wazi: mapambano ya mustakabali wa kisiasa wa Tanzania yanapiganiwa sio tu kwenye kampeni, bali katika mioyo na akili za watu wengi au Watanzania kwa ujumla. Hayo tu mtazamaji niliyokuandalia sasa hivi, na kuomba kwa moyo mkunjufu na wa dhati uweze kunibonyezea alama ya like chini ya video hii, kisha ubonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii upande wa kulia. Vilevile ubonyeze alama hiyo ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umetusaidia kwa sana, na pia itakuwa kama malipo yako kwetu. Vilevile ni juze maoni yako kuhusiana na ripoti hizi kutoka Chadema ama kutoka kwa John Heche akishambulia vyama vingine kama CCM cha Umma pamoja na ACT Wazalendo. Mtazamaji, bonyeza box hicho kwenye skrini yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya.